Ni Jumatatu nyingine ni kukaribishe katika makala yetu kuhusu viongozi mbalimbali duniani, lakini leo tunamzungumzia mwanasiasa na afisa wa kijeshi wa Uganda ambaye ni rais wa tisa na wa sasa wa nchi hiyo tangu Januari 29 mwaka 1986. Jina lake kamili anaitwa Yoweri Kaguta Museveni. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 1944 huko Ntungamo, Uganda. Yeye ni kutoka kabila la Hima wa ufalme wa Mpororo. Alisoma sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 4 kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1970 ambako alianzisha jumuiya ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya mapinduzi ya Afrika. Kwa mujibu wa baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, baba yake Yoweri Museveni, Mzee Amos Kaguta, alikuwa mwanajeshi katika kikosi cha saba cha King's Affair Rifles wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Mnamo mwaka 1972 alishiriki katika uvamizi wa Uganda dhidi ya utawala wa Rais Idi Amini. Mwaka 1980 Museveni aligombea katika uchaguzi mkuu kwenye jukwaa la Uganda Patriotic Movement, ingawa alidai udanganyifu ulifanyika katika uchaguzi baada ya kushindwa na Milton Obote ambaye hakuwa maarufu. Mnamo mwaka 1986, baada ya vita kali ya Kampala, Museveni aliapishwa kama rais wa nchi hiyo. Kutokana na mafanikio ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi na kukubali kwake kufuata sera za Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani, Museveni alipata sifa kubwa kutoka kwa viongozi wa mataifa ya Magharibi. Mwishoni mwa miaka ya 90, Museveni alikuwa akielezwa kuwa ni mfano bora wa kizazi kipya cha viongozi wa Afrika. Hata hivyo, uongozi wake umetiwa dosari na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na ushiriki wake katika vita vya wenyewe kwa wenyewe katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Mambo mengine ni pamoja na ukiukwaji wa haki za kisiasa unaofanywa na serikali yake dhidi ya upinzani kama vile Kizza Besigye na kitendo cha kubadili katiba nchi hiyo ili aweze kugombea urais, katiba iliyobadilishwa mwaka 2006. Mnamo tarehe 16 Januari 2021, Museveni alichaguliwa tena kama rais wa Uganda kwa muhula wa sita mfululizo kwa asilimia 58.6 ya kura, licha video na ripoti nyingi kuonyesha masanduku ya kura yakijazwa. Zaidi ya vituo 400 vya kupiga kura vilijitokeza na kudai ukiukaji wa haki za binadamu. Kufikia 2022, baada ya miaka 36 ya utawala wake wa kimabavu, Uganda imekuwa katika nafasi ya 166 katika pato la taifa. Tarehe 9 Mei mwaka 1996 ulifanyika uchaguzi wa kwanza chini ya serikali ya Yoweri Museveni. Museveni alimshinda Paul Ssemogerere wa Democratic Party ambaye aligombea uchaguzi kama mgombea wa Inter-Party Forces. Katika uchaguzi huo Museveni alishinda kwa asilimia 75.5 ya kura kutokana na walijitokeza kupiga kura ya asilimia 72.6 ya wapiga kura waliohitimu. Ingawa waangalizi wa kimataifa wa ndani walielezea kura hiyo kuwa halali, wagombea wote walioshindwa walikataa matokeo. Museveni aliapishwa kama rais kwa mara ya pili tarehe 12 Mei mwaka 1996. Katika uchaguzi wa hivi karibuni wa urais uliofanyika Januari 16, 2021, tume ya uchaguzi ya Uganda ilitangaza kwamba Yoweri Kaguta Museveni alikuwa ameshinda kuchaguliwa tena kwa muhula wa sita kwa asilimia 58.6 ya kura, huku mshindi wa pili akiwa ni Bobi Wine, jambo lililofanya viongozi wengi wa upinzani walikataa kukubali matokeo, wakidai kuwa uchaguzi ulikuwa wa udanganyifu zaidi katika historia ya Uganda. Wakati wa kampeni za uchaguzi wa urais tarehe 19 Novemba 2020, Museveni alielezea kampeni ya mgombea wa chama cha upinzani yaani Bobi Wine kama alifadhiliwa na wageni na haswa watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mashirika huru na wataalamu wa demokrasia walithibitisha kuwa uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Tume ya uchaguzi ilichapisha fomu ya tangazo la matokeo baadhi ambayo ilibainika kuwa ya udanganyifu. Tume ya uchaguzi iliahidi uchunguzi ambao pia haukufanyika. Tarehe 15 Januari, Bobi Wine aliwekwa chini ya kizuizi nyumbani kwake.
Waangalizi huru wa kimataifa walitaka uchunguzi ufanyike kuhusu udanganyifu unaoweza kutokea katika uchaguzi huku kukiwa na kuzimwa kwa mtandao kote nchini Uganda. Kuwekwa kizuizini kwa mgombea wa upinzani Bobi Wine kulitafsiriwa kama ni ukiukaji wa haki za binadamu na kunyimwa maombi ya kuidhinishwa, ambapo hadi Januari 26 Bobi Wine aliachiwa huru. Katika maisha yake binafsi, Rais Yoweri Kaguta Museveni ni Mkristo kutoka dhehebu la Anglikana, ambapo yeye pamoja na mke wake Bibi Janet Kataaha Museveni aliyemuoa mwaka 1973 wamejaliwa kupata watoto wanne, ambapo ni Muhoozi Kainerugaba ambaye alizaliwa mwaka 1974, ambaye kwa sasa ni jenerali katika jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda. Mtoto wa pili ni Natasha Karugire ambaye alizaliwa mwaka 1976, ambaye kwa sasa ni mwanamitindo na mshauri, ambaye pia aliolewa na Edwin Karugire ambaye ni katibu wa binafsi wa rais wa Uganda kwa masuala ya kaya. Huku mtoto wa tatu akiwa Patins Rwabogo aliyezaliwa mwaka 1976, ambaye kwa sasa ni kasisi wa kanisa la Covenant Nations, huku mtoto wa mwisho ama wanne akiwa ni Diana Kamuntu aliyezaliwa mwaka 1980. Na hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia hapa Kaji TV Online, na leo tulikuwa tunamzungumzia rais wa tisa wa Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni. Endelea kulike, comment na kusubscribe chaneli yetu ili kuendelea kupata taarifa zetu kem kem. Mimi ni Zainab Mtima.